For now, what I want, I want to empower young pastors, young pastors, young pastors. Kama unajua wewe ni pastor unaanzia na unasikia ungetaka kufungua kanisa, unataka kufungua kanisa chini ya Prophet Victor Kanyari, you come. I want to empower young pastors. Mimi niliteseka. Kama kuna kazi imenitesa jameni, ni kazi ya Mungu. Ai, kuna watu ambaye kazi ya Mungu iliwakubali tu haraka haraka, lakini kuna watu kama sisi ambaye tumeng'ang'ana to be the way we are. Tumepigwa juu ya hii kazi ya Mungu, tumeongelelewa vibaya juu ya hii kazi ya Mungu. Hata si tu kwamba tumekosea kuliko mapasta wengine, wengine hata walikosea kutuliko, lakini sisi ni wale mtu ulizaliwa na mkono mbaya, but at least now I have fought many battles na nimewin. At least kwa sasa nasikia now I'm okay. For now I'm feeling I'm okay. I have achieved a lot katika mambo ya Mungu. I have achieved. I have a good house. Kama ni mashamba hata siwezi hesabu ni ngapi. Kama ni magari naendesha the best cars in Kenya. I have everything now. Now I just want to it in Jesus name. Mtu atype amen kama unaamini. Kama unaamini type amen. I'm seeing you going far. I'm seeing going far. Mi niko na 42 years. I'm 42 years. Niko na miaka 42 kutoka nizaliwe na mama yangu. Saa hii tunaongea Susan Kabogo, mambo Susan. Saa hizi naongea naelekea 43. Mtu ananiambia Kanyari umezeeka oa. Hapana, mimi huwezi kuniambia nimezeeka. Mimi sijui kuzeeka ni kufanya nini. Kwani kuoa is an achievement? Kuoa is not an achievement. Is not an achievement. Is not an achievement. What is an achievement in this world? Achievement katika hii dunia ni kusaidia watu. Kusaidia watu, compassionate heart. Uone umesaidia watu. Kama saa hizi tuko Njiro, saa hizi tumepeana maji lori kama 10 leo. 10 lorries za maji, free water. Njiro hakunaga maji, Shiranga hakuna maji. Watu hata wanakaa wiki moja ama wiki mbili hawajaoga, maana hakuna maji. So mimi nimenunua lori na wapea free water every day. Peter Nyaga, how are you? Nimeona pastor amepita hapo. I don't know the name of that pastor. Mtu asiwaambie ati sasa kuna pastor ametokea sijui ni wa nchi gani, mama anaanza kusema mapasta wako kazi, sijui mapasta nani hayuko kazi Kenya hii? Everybody yako kazi. Hujaongea uongo, kila mtu ako kazi. Kila mtu ako kazi. Kila mtu ako kazi. Hata mimi ningetaka mtu mwingine aje anipatie story. Levitex, how are you? Design Levitex anatengenezaga masuti. How are you my man? Now, kunyonga live inbox. Sasa hiyo ni nini? I don't know what's that. Kunyonga live inbox. I don't know. Now, kila mtu ako kazi, everybody ako job. Hata pastor ako kazi. Ako kazi. Pastor amefungua hiyo kanisa, akupatie moyo, akutie moyo, akurekebishe, akuombee. Alafu wewe ukipata sadaka si unampatia? Hapo umekosea nini jameni? Haujakosea. Ni vile tu watu wanakuwa na kimbelembele. Hatunataka kuoneshana pastor ni mbaya. Kama saa hizi mimi ni wangapi nimeokoa, nimesaidia watu wangapi? Hii TikTok peke yake nimepoteza pesa ngapi? Bishop Kiama, nimeona pastor hapa anaitwa Bishop Kiama. I don't know kama ni yeye nimeona. Yeah, Bishop Kiama, man of God. Yeah. Yeah. I love this man. Bishop Kiama is a certain man ambaye huongea ukweli na anapigagwa juu ya kuongea ukweli, na mimi namsupport. I support, tuko kazi wote. Huyo sijui anaitwa nani, Susan, sijui ni wa Kokland ama ni nani, Susan wako. Tuko kazi, kila mtu ako kazi, hata yeye ako kazi. Hiyo mshene anapeana hapo online, anapeana juu ako kazi. Everybody ako kazi. Mimi nimekubali what you are saying. I'm not against you. Kila mtu ako kazi. Mapasta wafanye kazi zao, wale wako baa wafanye kazi yao, wale wako hoteli wafanye kazi yao, na kila mtu afanye kazi yake na afanye vizuri. So men of God should do their job well and well and well and well. Wajitolee. Na watumishi wa Mungu msivunjwe moyo. Mimi nilipigwa wakati wa 310, watu wakaniongelea vibaya, everybody unajua nyinyi mnaona kama I have a big heart. Let me tell you, wakati mimi nilipigwa wakati wa 310, nilikuwa natapika mpaka damu. Niko na stress natapika damu. Nilikuwa natafuta mtu wa kunitia moyo nikakosa. Nilikuwa nakosa mpaka chakula ya kula.
Wakati wa 310 nilikosa mpaka chakula ya kula. Na ninajua wale watu waliongea kuhusu 310. Nilikuwa naitisha shilingi 310, si pesa mingi, pesa kidogo sana. Wale walikuwa naitishwa walikuwa nazo. So hawakulalamika. Wale waliitishwa 310 walitoa, maana walikuwa nazo. Walikuwa nazo. So hakuna wewe hukutoa maana haukuwa naye. So I don't know, lakini yule naye mwingine alitangaza alitaka kuongeza kachumbari. Saa hiyo ukianza kutafutwa makosa hutakosekana. Maadui wako ni wengi sana. Kuna mtu atasema ulitoa mimba, ingine sijui ulikuwa ulienda kwa waganga, ingine unaenda kwa wachawi, mpaka watu wataona kama wewe ni mnyama, na pengine hata wewe sio mnyama, my friend. Mimi kazi yangu ni kusimama na wale watu wanachukiwa hii Kenya. Anybody anapigwa, I will stand with you. Anybody anapigwa, anybody anaongelelewa vibaya, I will stand with you. Na ndio maana nimeamua tusaidiane na young pastors in Kenya. Tunaenda kusaidiana na young pastors in Kenya. Any pastor ambaye anaanzia, hajui aanze wapi, hajui afike wapi, I'm here for you. I'm here for you young pastors. Wale mapasta wametajirika hii Kenya ni mamilionea, wamesaidia nani? Wale mapastors, kwani mimi ndio pastor tajiri peke yake? Kuna mapasta tajiri kuniliko, they have everything, they have the whole world. Kanisa zao zinaokota sadaka billions, lakini hawajasaidia mtu. So hawafai kuni address ama ku address Pastor Kanyari. They are not supposed. Mungu akubariki Bishop Kiama. Mimi nakusikizanga, mimi nasikizanga Bishop Kiama. Kuna siku nilimsikiza akiwa amekasirika sana juu ya Wakorino. Na nikam support, I supported. Mimi I don't fight people. Najua kuteremka ni nini. Mimi najua kulala njaa ni nini, nimelala njaa. Mimi najua kukosa chakula ni nini, my friend. Sasa watu wananiambia pastor ana support kina Kawira, unataka ni support nani? Nitamsupport huyo msichana. Pastor ana support Kawira, Kawira ana tabia mbaya. Niliitwa juu ya wale wabaya, sio wale wazuri. Wale wazuri sikuitwa juu yao, niliitwa juu ya hawa wabaya. Pastor Kanyari ana support Manzi wa Mombasa, Manzi wa Mombasa, I will support Manzi wa Mombasa. Niliitwa juu ya Manzi wa Mombasa. Pastor Kanyari ana support Shosho ya Chira, niliitwa juu ya Shosho ya Chira. Pastor Kanyari ana support sijui nani ama I will support them. Yule anachukiwa niitieni hapa. Yule ameitwa mchawi niitieni hapa. Yule anaitwa malaya wa Koinange. Yule anasemekana ni gay kinachoku. Sijui ni homosexual ni gay. Bring them here. I'm here for them. I'm not here for good people. I'm here for those people ambao wanachukiwa. The people that wanaonekana ni machokora. Unajua unaweza chukia mtu mzuri, my friend. Mnaweza kuwa mwenye unapenda hata ni mchawi. Wewe si ulikuwa na boyfriend? Si ulikuwa na boyfriend huo ni mzuri sana. Si alikuwa anakupigia simu? Si alikuwa anakutumia hata emoji za love? Leo hii mko na yeye? Hamuko na yeye. Lakini yule boyfriend ambaye hata alikuwa kuoe ulimwacha. Na hata how many people have you sacrificed yourself for them alafu akakudisown? How many people? Watu wangapi ambao ulijisacrifice juu yao na leo hii hawako na wewe? Na kwa nini wewe unapiga mtu? Kwa nini una judge? Biblia inasema ya kwamba judgment belong to God. Don't judge people for what they are doing. Hi Kims, gifter mkubwa sana huyo. Don't judge people. Ati sasa unasimama kwa platform unatukana mapasta, unatukana mapasta, unasema kwendeni mkachomeka. How? Wachani kutengeneza content na story za watu. Tengeneza content na story zako. Ongea story zako zikiwa nzuri, ati lazima utukane mtu fulani ndio mtu fulani ndio ujulikane. Lazima nitukane Kanyari ndio nijulikane, lazima nitukane fulani ndio nijulikane. Sasa mimi niende nikatukane malaya na siwapei chakula? Mimi nitukane malaya na siwapi chakula? Mtu yoyote simpi chakula, sina authority juu yake. Anybody simlipii nyumba, sina authority juu yake. Anybody ambaye sijamsaidia, mimi naenda na Lexus, natukana watu wanaenda miguu na sijawasaidia. That's wrong. Thank you. Main lady, how are you? Pastor nisaidie please na rent. Si unaona vile watu wananiambia niwasaidie. That means they know I help people. That's why unaona kila mtu anasema pastor nisaidie, pastor help me, pastor help me. Help me pastor. Naomba Mungu mi nikuwe bwana ya wajane, baba ya malaya, baba ya homosexual, baba ya gays, baba ya watu wabaya, wale wanasemekana wabaya, na niwahubirie. Mungu akitaka wabadilishe, maana sio mimi nabadilishaga watu, it's God. I don't have power to change people, but God has power to change people. Kazi yangu ni kupeana message. Yule atapokea message sawa, yule atakataa kuipokea, Awol anakuja, Prophet Awol anakuja na atamsaidia, na Ng'ang'a atakuja na kina Musili na wengine. Guys, mmenifollow. 600 people ni follow. Just follow me live. Akina mnifollow Facebook guys. Niko na Facebook account yangu iko na 46,000.
God continue blessing you. Thank you so much. Aki niko na mafans. Kuna watu wananipenda. Si muwe mnanitetea social media nikipigwa, please. Na mimi huanga vile ambavyo nawateteanga nikiwa niko chini. Just follow me in Facebook, guys. Na mnifollow. I want you to follow me. Pastor, please pick my call. I will pick. Nikitoka live, I'll pick your call. Alafu young pastors, nimewaambia on Wednesday, mtu yote ambaye anajua wewe ni pastor, unataka kuwa mhubiri, unataka kuwa chini ya Prophet Kanyari, unataka kuanza kanisa lako na unasema sasa nitaanza kanisa namna gani? Young pastors, this coming Wednesday kuanzia saa 8, saa 8 mpaka saa 12 tutakunywa chai kwa ofisi, tutakula pamoja. Ohe, Loitoktok tunakutambua. Asante sana. I come all the way from Loitoktok. Kwa hivyo make sure on I will attend. Thank you, Pretty. On Wednesday. On Wednesday. Wednesday, everybody come. Everybody come. Young pastors, nataka tufungue makanisa Kenya nzima. Kuna mahali tufungue kanisa. Courtesy of Prophet Kanyari. Tutafungua kanisa mpaka Garissa. Pastors come. Pastors come. Everybody attend. Main lady ananiambia I will attend. Thank you so much. This Wednesday. Kuna mtu hapa nimeona anajiita prophet. Prophet who? Let me see this prophet. Imeruka. Imeruka, imeruka, imeruka. Kuna usinipigie saa hii, niko live. Saa hii niko live, hata ukinipigia sitachukua. Pasi tunakupenda sana. Thank you, Josh. Thank you, Josh. Nipendeni Apostle Alvin Kialo. Mungu akubariki. Ni wakati wa kuinua young pastors. Mimi nimepitia shida hii Kenya. Hii Kenya. Ndio maana mimi unaonaga hata wasichana wanakuja hapo kanisani. Wanaweza nichezea, wafanye nini, watu waseme huyu ni pastor aina gani anachezewa. Hata Yesu alikaa na malaya. Watu wakaanza kusema kama huyu angekuwa mwana wa Mungu angekaa naye. Mimi I stay with everybody. Everybody. Mi kwanza hawa wako chini ndio wanga wananibamba. Wala wako juu wanga hawanibambi. Wale wako chini hawanibambi, wale wako juu hawanibambangi na bambango na wale wako chini, maana napenda ma stories za watu wako chini. MC Mpango Kenya, thank you. Asante. And the pastors, MC Boni Boni, thank you for the gift. Nani mwingine anatumia gift? Kila mtu anatumia gift. I wish Kawira ako hapa. Hi Kawira, hi Kawira, how are you? My Kawira alikuwa Mombasa. Hatuwezi chukiana na Kawira. Kawira is my friend, my big time friend, and you know that. I want to raise young pastors, every young pastors in Kenya. Young pastor, and you know you are passing hell. Young pastor, na unajua hakuna mtu anakusaidia. Young pastor, na unajua uko na mwito, lakini nobody is supporting you. Nobody is ready to listen to you. Young pastors, siku ya Wednesday, Wednesday saa 8, young pastors. Watu wanauliza, pastor unapelekana majuu? Yeah, napelekana majuu. Niko na ofisi ya kupeleka watu Gulf countries. Mahali kunaitwa kona sahau ofisi yangu jameni. He, karatasi ziko wapi? Sijaenda kwa hiyo ofisi yangu, lakini you can go there. You will find my people there. Hakuna kitu achajiwa, na nilifungua ofisi ya kwenda ng'ambo baada ya kujua watu wanakoniwa. Na mimi sitaki mtu akoniwe. Sitaki mtu akoniwe. Unajua ukianza ukoniwe utasema ni Kanyari. That's why nimefungua, ndio nikikukon uniharibie jina. I can't con you. I can't, niko na jina ya kuprotect. Unajua kuna mtu alisema aliniona na Rish. Mnasema juu uliniona na Rish sasa unafikiri mimi ni baba ya hawa wabaya. Hata kama alikosea, yeye ndiye alikosea, si Kanyari. No, sio Rish, si hapana, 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 hapana. Rish alikuja ni msupport atoke kwa ile mashida ako naye na kitu kidogo 1 2 3 hivyo, lakini si mambo ya kampuni. Kampuni it's mine, na make sure you go na unaenda. Young pastors, is your time. All young pastors. Akina munifollow. Nani ananifollow hapo? Si munifollow. Just follow me nifurahi. Nipatie follow. Oh, Kerubo, thank you for the follow. Nani mwingine anipatie follow akinifurahi? Finya hiyo button ya follow. Betty, thank you for the follow. Wow. Gee, thank you for the follow. Nipatie follow nifurahi. The Lioness, thank you for the follow. Wow. Official Wanjiku, thank you for the follow. Aki mnanipenda. Aki mnanipenda. Mnanipenda. Abu, thank you for the follow. Wow. Brian, thank you for the follow. Lizzie, thank you for the follow. Wow. Jesus. Kanyari, do you have a relative in Othaya? Yeah. Othaya is my home.
Othaya kule kwa kina Kaluma. Othaya is my home. Mimi nimezaliwa Othaya. No, sijazaliwa Othaya, lakini my father amezaliwa Othaya na tumeishi Othaya. Kereraini. Unajua Kereraini? Kereraini unajua? Eh? Shinga Girls. Wangapi wanajua Shinga Girls? Huko ndio nimetoka, lakini kuishi nimeishi Loitoktok, nikasomea Loitoktok. I know them. Kwa kina wacha nione kwa kina Wahome wa Kanyari. Yeah, Mwihaki, that's true. Kwa kina Wahome, those are my uncles. Those are my uncles. Walinitesa sana. My uncles walinitesa haki. Niliwasamehea, but they were my wicked uncles. They persecuted me to death, but I'm alive. Yeah, niko na passport, utanisaidia? Ya, nitakusaidia. Unaenda nchi gani? Gulf. Gulf only. Mi sipeleki watu America nianze kuchambwa. Sipeleki watu Canada nianze kuchambwa. Gulf countries only. Na ni vizuri kusafiri na mimi. Safiri na mimi kwa sababu mimi ni mtu niko na pesa. Me, I'm not poor. Do you apply passport? Yeah, you come with your passport. Mimi sitaki kukuitisha 10,000 uanze kusema Kanyari aliniitisha 10,000. No. Kwa wale wanataka kwenda Gulf country, you come with your passport. Empla Plaza. Come Empla Plaza. Wale wanajua Empla Plaza mpaka ghorofa ya 5. Hapo ndio ofisi yangu iko. Na ukaenda upate shida huko, utapiga simu, Kanyari anakusaidia, anakusafirisha bure, anakurudisha. Acha kuongea mambo ya Rish Kamunge hapo. Achana na Rish. Achana naye. Hiyo ni mashida yake na maisha yake. Mimi siwezi ingia mahali nitapata skando ingine. Mimi am a rich man. Mimi niko na pesa zangu. I'm not poor. Mimi pesa niko nazo. I have my own money. I have my own money. And old money. Thank you. Mambo Kanyari, small girl, how are you? Pastor, nataka unisaidie kulipa nyumba. Ni how much? How much is your house? Carol M, Carol M, thank you. You are a big gifter. Akintumiani gift, guys. Mbona mtumiange gift? Mimi nasimamanga hapa napeana 10,000, 20,000, 50,000. But mi sipatagi watu wa kunipatia gift. I will call you. Young pastors, narudia tena. Mapasta, mtumishi nisaidie na trolley. By the way guys, niko na trolley za mayai na zile za kuchoma nyama, zile kubwa za kuchoma nyama. Vijana kujeni tuanze business. Na siwezi shindwa kuwasaidia. Vijana kujeni. Mtumishi nisaidie na trolley. Mam Elvis, I will help you. So kuja church on Wednesday. Kuja church on Wednesday. Wanataka msikuje kuniomba pesa. Kuja uniambie vile ambavyo unaweza anza biashara. If you can tell you, you have an idea, you can start something and bring money. An idea, nitakukaribisha ofisi yangu. Lakini kama utakuja ofisi yangu nikulipie rent ya 50,000, 30,000, ni sawa, naweza kusaidia. But please come with an idea in my office. Kuja kwa ofisi yangu na idea, uwekelee kwa meza. Hiyo idea nitainvest kwa hiyo idea yako, na ikileta pesa tunapata kitu ya kula. Sawa sawa. Troli kujia kanisa, nimechoma troli zaidi ya 500 za vijana waende wakachome sausage na sambusa. Pia ile kitu kubwa ya kuchoma nyama nimetengeneza. Ile display pia ya nini ya chips pia nimetengeneza. Mikokoteni imetengenezwa. Saa hii lori yangu inazunguka Njiro ikipeana free water. Kama kuna mtu ako hapo naongea ukweli, aseme ni ukweli. Kama ni uongo, aseme ni uongo. Home of BNB, niko na idea. Bring an idea. Yeah, anybody ako na idea. Na usilete idea imekonda, unaleta idea eti ati pasa tunaweza fungua biashara ya kuuza sweet. Tuuze sweet. Ai we. Lete idea imeenda shule. Kuja na idea imeenda shule, uje we sit down, we talk an idea. Tujue vile tutasaidiana. Na utaona hii Kenya ni kusaidiana. Usikue kichwa imelala, hauna akili, alafu nakuja kunisumbua hapo kwa ofisi yangu, tukae hapo. Hapana, come with an idea. Come with an idea, I'll help you to sort some things. Na young pastors, nataka kurudia before I quit. Young pastors, mapastors wote ambao wako frustrated na maisha, kujeni mnitafute. Unaweza fungua church. Watu wanauliza church yako iko wapi? Tuko Kangundo Road. Njoo mpaka Kayole Junction hapo mbele. Ama tafuta Kawira, mwambie akulete kanisani. Kawira mtafute. Kawira is very good. Atakuleta mpaka church. Kanisa iko Kayole Junction. Kama unataka namba yangu ya simu nitaweza kupatia, ama I don't know how I can comment. Enda katika nini yangu, enda katika video zile nimepost. I have posted many videos. Ukiscroll hivi tu utajua kanisa iko wapi. Pastor nikuje.
Unasema nini? Mtumishi nisaidie kubuy bill moja ya what? Yeah. Hi Rwanda, how are you? Ulitudanganya. Kuna mtu anasema hapa ulitudanganya. Niliwadanganya na nini mimi? I don't cheat. I don't lie. Niwadanganya na Obama. Thank you. Asante. Kuna mtu amesema Obama. Thank you. Niko na idea kutengeneza shampoo. Yeah. Sasa kama uko na that idea, Rwanda. Thank you Rwanda for the gift. Yeah. Anybody ako na idea, come up with an idea. We can help each other. Hata hii ya kupeleka watu ng'ambo, ni mtu alikuja na idea na nikaifuatilia nikajua is not conning. Na nikafikiria nikaona hakuna mtu atanyang'anywa pesa. Na hata mtu akakuja atoe pesa, niko na uwezo ya kumrudishia, maana mimi sina shida ya pesa. So hakuna pesa yako inaweza potea. You know my church. Mimi si mtu naenda, mnaenda kwa maofisi zenye hata hujui boss anaishi wapi. Lakini mimi unajua boss anaishi kanisa yake ndio ile. So hata nikitoa pesa yangu nitaenda kwa hiyo church. Sasa mimi surely I'm a video director. We love to work with you. Video director, what is that? Kuja tuongee kama we talk. Pasa nitumie pesa ni buy pads. Who else there? Baby Precious, thank you for the gift. I'm a video director. We love to work with you. You are welcome. You are welcome. Oh. You are welcome. Oh. Young pastors. Ni wakati watusaidie mapastors. Guys, aki gift mmenitumia mingi leo. Thank you for the magifters wangu, asante. Pastor, please naomba mni promote. When can we come to your office? On Wednesday. On Wednesday niko Kasarani nitakuja. Thank you ma'am. Can you give me prophecy? John Kimani anataka unabii. John Kimani, I'll prophesy to you, don't worry. I'm a prophet. That's my work. That's my office. That's my office. Lazima tukuje. Ya, kuje daddy nimeja, ikiwa mlienda Wakaluma hata kwangu mtakuja. Mlienda watu walitoka hapa wakaenda. Thank you for the gifters. Baby Precious, thank you. Tupe unga. Niombee, nibaie food please. Aki, aki, aki mnanipenda. Eh? Mnanipenda. Aki mnanipenda. Office iko wapi? Office iko Kayole Junction, Njiro Slota. Daddy nifungulie mtumba. Wow. Jesus, niko na Kanyari mdogo wa leo. Ni birthday. Wow. Pasi nisaidie, nisaidie comrade. Thank you. Kuna mtu hapa anashinda akisema ulitudanganya, ulitudanganya, nitakublock. Watu wanaona kama mimi ni muongo. Me, I don't cheat. I'm here, Pastor Lawrence. Pastor Lawrence willing to work with you, sir. Thank you. You are welcome. Pastor Lawrence, kuja Wednesday. Kuja tu church useme you are a pastor. Utaingia kwa ofisi yangu. Pastors, I want to support pastors, young pastors. I want to support young pastors. Ni make sure all young pastors wako na kitu. Nitumieni kofia guys. My goal ni kofia. Our MP tunakupenda. Thank you. Aki niko na mtoto mgonjwa, well, please. Nitumieni kofia, gift ya kofia ile kikofia kikubwa ili tuende kwa goal. Alafu pastors, young pastors, I want to work with you now. It's time. Kama unajua uko na anointing, uko na kipawa, you have a gift from God, I'm here to stand with you. We stand with young pastors na wakuje wabadilishe cover zao iwe ni Salvation Healing Ministry, alafu we work together. Hata pia haijalishi makanisa yao ni gani, kama we work together na Mungu atakaili. Mimi naomba kazi kama kuna vacancy. Thank you pastor, naomba uandike my son kazi please. Thank you. Na pia niko na free college. Our college we don't charge, is free. You come to our college, kuna qualified teachers ambayo wanakusomesha na unapata certificate ambayo itakusaidia katika mambo kama caregiving, mambo mengi mengi yana. Ukija kanisani utajua mengi ambayo hukuwa unajua. So guys, I'm very ready for you. Thank you for the follow. Aki, asante kwa kunifollow. Kuna watu wananipigia na niko jini. Hivyo ndio nasumbulia. Hivyo unasikia watu wakilia, kila mtu anataka lunch. Hivyo ndio kuna kuanga. Alafu kuna mtu mwingine hapo ananiita mchawi. Unasikia mtu mwingine anasema Kanyari ni muongo, Kanyari ni conman. Ah, watu wamejaa kwa platform yangu, kila mtu anasema nimsaidie. That means I help. That's why wameingia hapo wakijua I do that. Wow. I really help. Thank you, really help. Thank you. Niko na oda kubwa ya mahindi. Mahindi, niletee mahindi. Niambie mahindi kama unauza na unauza price gani, nitanunua.